Wanateseka sana. Alafu tunaonekana kama hakuna kazi ambayo tunaofanya. Hapa mna utitiri tu wa miradi lakini sioni mimi. Mama Kemikimba kaa tu. Eh? Mimi Mama Kemikimba narudia tena. Huu mguu wangu leo sinaondoka. Yaani tukija Korogwe na wala sitokuwa na muda mrefu, mniambie tu kiasi gani cha pesa kinachohitajika, tutatoa zote. Eh? Lakini yenye mipango wala hakutokuwa nani, tunajua namna ya kufanya. Lakini Mama Kemikimba technical team hapa ikae. Nini kitakachofanyika? Hilo ndo swali. Nini kifanyike cha watu wa Korogwe watu waweze kupata huduma ya maji? So bla bla maneno. Kwa sababu hebu angalia hapa. Anakuja anasema kwanza hii kuongeza chanzo cha mtiririko cha chanzo Kijito Mashindei Dindira, kwa sasa mkandarasi kuna sijui nini na nini, lakini mimi ninachotaka nini ambacho tukikifanya hapa Korogwe sisi tunafanyaje? Tunasahau. Unalijua kosa lako lakini lipi?
Najua kwamba nimeshindwa kueleza ni kitu gani kifanyike.
Eh? Sasa wewe ni mtaalamu, kwani wewe una taaluma gani?
Civil engineering.
Civil engineering ya nini? Yaani upo level gani?
Technician.
Ah. Sasa hapa lazima tumlete mtu awasaidie. Wewe tutakupeleka sehemu nyingine ufanye kazi. Umeelewa vizuri? Uweza na hapa tutamweka mtu ambaye atatusaidia. Umeelewa vizuri? Yaani tutamuenda mtu ambaye ataendana na mazingira ya hapa aweze kusaidia Bwana Kimea. Umeelewa vizuri? Lazima tumlete engineer. Korogwe inahitaji kusaidiwa. Ni mtu mzuri, lakini ndio maana mimi naona kwa nini kuna eneo sasa hapa tutamweka mtu Mama Kemikimba. Sawa bwana? Na nadhani hawa wanakaa ofisi moja tu. Huyu mtu wa HTM yupo hapa, huyu anaenda anahudumia mpaka huko na anafanya kazi kubwa. Kwa nini hapa ashindwe wewe wana wakati upo? Mazingira haya kweli hata ofisi mshindwe kweli kuboresha. Sasa utawezaje kutatua matatizo ya watu? Na ndio maana unakuta hata confidence, yani kuna tatizo hapeleki taarifa, na hata hii miradi unaona kabisa kuna kitu hapa kinafanyaje kinakosekana. Sisi ndio tuna makosa. Sasa Joyce, nataka nikueleze hizi mamlaka zote aina nyingine za Korogwe lazima tuangalie wakurugenzi wao, taaluma zao ziendane na mazingira. Sijui tunaelewana? Mimi sijamtoa kwenye kazi, lakini apelekwe sehemu ambapo ataendana na mazingira ya elimu yake.